Salaam Young Africans kwa ushindi huu mnono, lakini vile vile kwa kufuzu kuingia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa ya Afrika ambayo kihistoria ni mara ya kwanza. Hongereni sana Dar es Salaam Young African. Wananchi! Wananchi!
Mheshimiwa Waziri, sema tena, sema close. Salamu kidogo kwa dakika moja ili wasikie wote.
Bana, mlikuwa mnisikie? Mlikuwa mnisikii? Hii mic yako haina kitu hii. Wananchi! Wananchi! Bana, hongereni sana wananchi. Hii mic haina kitu hii. Na nisikie sasa? Haina kitu, inakatika.
Basi
Ulitegemea ushindi wa namna hii?
Nilitegemea Yanga itashinda, na toka wakati tunaingia hapa nilikuwa nimemwambia mtu hapa kwamba Yanga inashinda leo, lakini sikuwa nategemea ushindi mkubwa kiasi hiki.
nani? Mwamnyeto, njoo zungumza.
Nilikuwa nategemea kwamba Yanga itashinda na itakwenda kuqualify kwenda kwenye hatua ya robo finali kwenye mechi inayochezwa Egypt siku ya Ijumaa dhidi ya Al Ahly. Lakini Mungu ni mwema, ameonyesha kwamba haya mambo yanawezekana na Yanga imeshinda goli 4 ambayo inaifanya ifuzu kwa mara ya kwanza kwenye historia yake kucheza robo finali ya klabu bingwa ya Afrika.
Asante sana. Naomba sasa msikilize na captain.
Nadhani motisha hii ambayo anaitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nyinyi wachezaji inaongezea kitu gani?
Anatuongezea amani sana kwa rais wetu, tunamshukuru mama yetu. Na kama unavyoona sasa hivi milioni 20 ninazo hapa, wenzangu wananisubiri ndani. Hatuna cha kumshukuru zaidi kwamba atuongezee hamasa zaidi ya hii aliyotolea.
Nahodha, mmekuwa na mchezo mzuri sana, matokeo ambayo hakuna ambaye aliyatabiri. Nini siri ya hili kwenye ushindi wa leo?
Mpira ndio ulivyo kwamba usiutabiri ndio mtu anafanya kweli. Kwa hiyo sisi hajatabiri, sisi tunafanya kweli.
Mnakaribia kwenda kutimiza malengo ya mashabiki wengi ama ndoto za mashabiki wengi kuona Young Africans ikifanikiwa kwenda hatua robo finali. Kama nahodha wa kikosi, kiasi gani mnajivunia juu ya hili?
Mpaka sasa tushaenda robo finali. Kwa hiyo tunangoja tumalize mechi ya mwisho tuweze kuingia katika robo finali.
Okay. Akili sasa hivi zimeswitch kwenda kwa Al Ahly, mabingwa wakubwa. Nini ambacho unakiwaza mpaka sasa hivi kuwafikiria?
Kwa hiyo tumwachia mwalimu kwa sababu yeye ndio kila kitu mwenye mipango, sisi kazi yake tufuata maelekezo yake tuweze kucheza nao huko kwao.
Bakari, mmekuwa na wakati.
Kapteni, kitaalam zaidi Pacome Day unaizungumziaje?
Pacome Day mmeiona kama hivi ushindi wa goli 4-0 ndio tunachokitaka sisi kama wachezaji benchi la ufundi na viongozi wetu, tunasema alhamdulillah walichopata, basi tuweze kwenda mbele zaidi.
Mbona hujapiga bleach kapteni?
Ngoja zungumze na president. Salamu za president.
Mwacheni kapteni wangu.
President.